Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Waindi TV, karibu tena katika wasaa huu ambapo kipindi hewani ni Sauti ya Haki, na siku ya leo utakuwa nami mtangazaji wako Method Allen, na leo tunakwenda kuzungumzia mada mezani isemayo biashara na mazingira inaathiri vipi haki za binadamu. Mimi na wewe hatufahamu, lakini siku ya leo nipo na mdau hapa, tunakwenda kuzungumza na tutakwenda kujua nini maana ya mazingira, nini maana ya biashara, na haki, mazingira pamoja na biashara vinahusiana vipi katika kuhakikisha maisha yetu yanakwenda sawa sawia. Basi usisite kutufuatilia, lakini pia unaweza kutoa mchango wako kwa kupitia kucomment kupitia chaneli yetu ambayo ipo YouTube, na unaweza kuwa umeshiriki kwa namna moja au nyingine, na twende pamoja tukaweze kuona ni jinsi gani mazingira na biashara yanaathiri haki za binadamu. Kama nilivyokueleza awali, siku ya leo tutakuwa na mgeni hapa na tutakwenda kuzungumza mada yetu, na bila shaka unaweza kuungana nasi kwa kushiriki nasi kwa kutuma comment zako kupitia Waindi Channel on YouTube, na unaweza kwenda nasi moja kwa moja na ukazidi kuelimika zaidi. Basi twende tukajifunze, na nipo na mgeni, bila shaka atajitambulisha na ataeleza yeye ni nani.
Jina langu ni Leagi Yohana Leagi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.
Kama nilivyokueleza awali, mada mezani ni mazingira, biashara yanaathiri vipi haki za binadamu. Naam, hivi mazingira, biashara na haki za binadamu zinahusiana vipi?
Ni kweli hivi vitu vitatu vina uhusiano wa moja kwa moja. Tunafahamu kwamba binadamu ameletwa duniani, akiwa duniani anaishi kwenye mazingira. Wale wanaoishi nao pengine labda majumba ama lile eneo analoliishi ndiyo mazingira, hivyo mazingira na haki yake ya kuishi vina ushabiriano wa moja kwa moja. Lakini katika muktadha wa biashara tunafahamu sina vyote na si mkamilifu, ninahitaji kutoka kwako, wahitaji kutoka kwangu, na ili tuweze kubadilishana ndiko biashara inazalishwa. Hivyo biashara katika kubadilishana lazima tuwe na mazingatio ama kanuni kadha wa kadha. Hivyo tunapata kuona kwamba biashara nayo inaweza kuathiri haki za binadamu, maadamu nami pia ni binadamu, hivyo vinaweza vikaathiriana katika namna moja ama nyingine katika kupata ama kukosa kile ninachokihitaji. Katika muktadha wa biashara sambamba na mazingira katika kuathiri haki za binadamu ni mada moja ambayo inaweza ikawa katika mapana yake katika fikra tunduizi, lakini kwa jicho la haraka haraka unaweza ukaona hivi vitu viwili ama vitatu havina uhusiano ama ushabiriano moja kwa moja. Katika muktadha wa biashara, zipo biashara za aina nyingi, pengine halali na zisizo halali, lakini katika muktadha wa mazingira pia nayo yapo katika mawanda mapana. Ukirejelea haki za binadamu, zipo sheria zenye kuilinda haki za binadamu vile vile. Nikidurusu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 14 ambayo inasema kila mmoja ana haki ya kuishi na jamii ina haki ya ama wajibu wa kumpatia yule mtu hifadhi ya mazingira. Sasa nilijaribu kutazama mambo makuu haya mawili. Kumbe huyu mtu ana haki ya kuishi. Unaishi wapi? Hauishi angani, unaishi ardhini, ambapo ndiko tunapoyapata mazingira. Mazingira haya yakiwa rafiki, unapata ule uhalali wa kupata haki yako ya binadamu. Mazingira haya yasipokuwa rafiki, basi haki yako ya binadamu inakwenda mrama ama inakwenda kusikoeleweka. Hivyo mazingira yanapotunzwa ndipo tunapopata haki ya binadamu, lakini mazingira yanapoharibika ndipo tunapoanza kulia na kusononeka kwamba haki za binadamu si vyema.
Sauti ya Haki.
Ningependa kujua, je, ni mwanadamu ndio anayaathiri mazingira au mazingira ndio yanaathiri haki za binadamu?
Vyote kwa pamoja, mwanadamu huathiri mazingira na mwanadamu vile vile huathiriwa na mazingira. Katika maana yapi? Ukitazamia miaka ya nyuma, Libya ilikuwa ni jangwa. Muammar al-Gaddafi Kanal ambaye alikuwa rais wa kipindi kile aliwahi kudiriki kusema nitaibadilisha nchi ya Libya kuwa kijani, na kweli kwa kiwango chake aliweza kufanikisha kwa asilimia alizoweza kufanya. Hivyo tunaona hapo mwanadamu ndiye aliyeathiri mazingira na si mazingira yamemwathiri mwanadamu. Lakini vile vile inawezekana yale mazingira ulionayo ndiyo yakakuamua wewe uishi katika maana ipi. Mfano hii leo nipo katika eneo ambalo ni jangwa. Hili jangwa sitafanya kilimo pengine ama sitafanya ufugaji pengine. Ina maana nitafanya shughuli nyingine. Hivyo kumbe mazingira haya ndiyo yamenifanya niyafanye jukumu fulani, lakini mimi pia ninaweza nikaamua mazingira yaniyafanyie jukumu fulani. Hivyo yote kwa pamoja, si mmoja ndiye anayemwamua mwingine, ila yote yanaweza yakaamuana wao kwa wao.
Biashara hizi tunafahamu hakuna mtu alikuja duniani kamilifu, hivyo tunategemea mimi nimpe yule na yule anipe mimi, na mambo ndivyo yanavyokwenda. Hivyo katika ile hali ya kubadilishana ndipo tunapojenga biashara. Katika maana hiyo, biashara hii ndiyo inayopelekea umuhimu ama egemeo muhimu, ndiyo inayojenga msingi mpana wa haki za binadamu kutengenezeka. Hivyo biashara ndiyo kiini na biashara inapaswa kutazamwa katika jicho la tatu ili kusudi tuweze kujenga haki za binadamu katika mawanda yake. Katika hayo mawili ninaweza nikazungumzia hayo. Na ukichukua mfano ndege hapa hapo, ukimwekea mzigo kwenye miguu yake, sidhani kama anaweza kupaa. Hivyo chukua mfano, mguu wa kwanza weka jiwe zito na mguu wa pili weka jiwe zito, huyu ndege hawezi kupaa. Mguu wa kwanza ukiweka mzigo ni ina maana kwamba umeharibu biashara. Mguu wa pili ukiweka jiwe zito vivyo hivyo ni ina maana umeharibu mazingira. Hivyo huyu hawezi kupaa. Na kupaa kule ndiko kuashiria haki za binadamu zinakwenda katika mawanda yake ama katika ukamilifu wake. Hivyo huyu mtu ili tuweze kumsaidia aweze kupata haki yake kama mwanadamu, ina maana kwamba tunaondoa hii mizigo katika miguu, ambapo kuondoa mizigo katika miguu ndipo tunapoashiria kwamba huyu tumemwekea mazingira salama na safi, lakini pia biashara yake ipo salama salmin.
Sauti ya Haki.
Mtazamaji, kama unajiunga nasi wasaa huu, kipindi hewani ni Sauti ya Haki na mada mezani ni jinsi gani mazingira na biashara zinaweza kuathiri haki za binadamu. Na Bwana Yohana Leagi, tumeona aina za biashara na nami ningependa kujua na mtazamaji pia angependa kujua ni biashara za aina gani ambazo zinaweza kuathiri haki za binadamu na zinaathiri vipi haki za binadamu?
Tunafahamu kwamba biashara inaweza ikawa halali ama si halali.
Ndio.
Kinacholeta uhalali ama si halali za biashara ni sheria. Huko sipo katika kuzungumzia sana maadamu si mlama. Lakini tukirejelea katika aina ya biashara, kuna biashara kadhaa ambazo zinatokea zinavunja utu wa mtu, na ukivunja utu wa mtu umegusa kiini cha haki za binadamu. Hivyo biashara hizi ambazo zinavunja utu wa mtu ndizo zinazoharibu haki za binadamu. Zenye kuzingatia utu wa mtu ndizo zenye kujenga haki za binadamu.
Ni biashara gani hizo sasa? Naomba utujuze ili nasi tufahamu.
Ukirejelea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka wa 77, tunaona ibara ya 16 inazungumzia ufaraga wa mtu. Ufaraga wa mtu ni haki yake, na kuna baadhi ya biashara zinavunja ule ufaraga wa mtu. Ulivyozaliwa mama yako binafsi pia alikufunika eneo fulani, lakini tunaona kuna baadhi ya biashara nazo zinaweka utupu wa mtu wazi, ama pengine zinavunja ule ufaraga wa mtu. Tunaona hizi biashara pia zinajaribu kuvunja pia maisha ya mtu. Tunaona kuna baadhi ya biashara tunauzana sisi kwa sisi, tunapopelekwa mahala fulani, pengine kiungo fulani, sidhani kama ni salama maadamu zinakwenda kuondoa maisha yake huyu mtu. Hivyo kuna hizi biashara sitaki kuzitaja kwa majina, ila naamini huyu aliyepata kusikia ameshazifahamu hizi biashara kwa majina na pengine hata mifano amediriki kuitaja. Inawezekana kwamba haki hizi za binadamu zinavunjwa na najua kwamba haziwezi kudumishwa miaka hata miaka. Hivyo katika muktadha wa mazingira vipo visababishi ambavyo vinasababisha haki za binadamu kuvunjwa, lakini vile vile hata katika biashara vipo visababishi ambavyo vinasababisha haki za binadamu kuvunjwa. Tukianza na upande wa kwanza ambao ni mazingira, zipo mawanda makuu mawili ambayo yanaweza kasababisha haki hizi za binadamu kuvunjwa. Inawezekana ni katika nguvu za mwanadamu ama ni nje ya nguvu za mwanadamu. Kwa mfano, ukichukua madhila ya kwamba imetokea jambo la vita ama ikatokea jambo la ambalo ni nje ya uwezo wa mwanadamu, nikimaanisha matetemeko ya ardhi, tsunami na mambo kede kede ambayo yapo nje ya nguvu za mwanadamu, zitapelekea baadhi ya haki za binadamu kuvunjwa, ambako tunapelekea haki ile yake ya kuishi inakuwa matatani. Hivyo haki hii inavunjwa, hivyo hilo halipo katika uwezo wa mwanadamu, ipo nje ya uwezo wa mwanadamu, inapelekea haki yake kuvunjwa. Lakini katika mazingira ya kwamba ipo ndani ya haki za mwanadamu ama uwezo wa mwanadamu katika kuvunja haki za binadamu yule yule katika uwanda wa mazingira, tunaweza tukazingatia kwamba mwanadamu ndiye chanzo cha kwanza cha uharibifu wa mazingira. Ikiwa mwanadamu ndiye chanzo cha kwanza cha uharibifu wa mazingira, Tunaona hili linapelekea haki za mwanadamu kuishi, haki za mwanadamu kufanya kazi na mambo kama hayo inavunjika moja kwa moja. Hivyo mwanadamu naye ni kisababishi, tukiona ndio wakataji wa miti wakuu wa kwanza, ukiachana na wanyama kama tembo na kadhalika ambao pia wanaweza kukata miti. Lakini pia hata ukizingatia baadhi ya majukumu ambayo tunatenda ambayo yanaharibu mazingira, tunaona kwetu ni sababishi ama ni furahishi, lakini kwa mwingine inakuwa ni kizuizishi katika kusababisha haki za binadamu kuvunjwa. Lakini katika muktadha wa biashara, zipo biashara za aina nyingi, na kila utwapo leo tunaona biashara ya aina moja inaibuka na nyingine pia inaibuka, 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 hivyo kupelekea aina nyingi za biashara, ambapo zipo biashara zinazingatia utu, zipo biashara zisizozingatia utu. Katika biashara zinazozingatia utu ni msingi mpana wa kusababisha haki za binadamu kuenea, lakini biashara zisizozingatia utu tunaona ni msingi unaoharibu haki za binadamu.
Sauti ya Haki.
Katika haki za binadamu ipo pia haki ya mtu kuishi, na katika kuishi kwetu tunapata kivuli kupitia nyumba na mambo kama hayo. Hivyo kuna baadhi ya haki za binadamu zinakuwa na mwegemeo wa pande kuu mbili, inaweza ikavunja baadhi ya haki, lakini pia inaweza ikaeneza baadhi ya haki. Katika muktadha wa kuishi kwetu tunategemea ujenzi, ambapo ujenzi wa nyumba na mambo kama hayo ni haki yetu ya msingi. Lakini chukua mfano kwamba mimi ninataka nijenge nyumba. Katika kujenga kwangu nyumba, yale mazingira ambayo naelekea kujenga nyumba yangu ni eneo la mtu mwingine. Sasa katika kutokana na kwamba mimi nina uwezo wa kifedha, mwenzangu hana uwezo wa kifedha, na ni haki yangu kuishi na ni haki yake pia kuishi, unaweza ukaona ule mkanganyiko hapo ambao unatokea katika ujenzi wa ile nyumba. Katika mawanda mapana ya haki za binadamu, inawezekana si mlamaa sana, lakini ni jambo ambalo pia naweza nikalinenea. Ukitizamia muktadha wa biashara, lakini sambamba na muktadha wa mazingira, tumekuwa tukiona katika mazingira, utunzaji wa mazingira, wengi tumeegamia sana katika muktadha wa upandaji miti, lakini sidhani kama upandaji wa miti ndo suluhisho pekee katika utunzaji wa mazingira. Hivyo kizuizi miongoni mwa mazingira na haki za binadamu katika ushabiliano wa hayo mawili, tumekuwa tukitazama ama uelewa wetu mpana, utunzaji wa mazingira ni upandaji wa miti pekee. Tumeona bahari muktadha, mathalan bahari ya Hindi, uchafuzi ni mpana mno, lakini pia hata mito yetu uchafuzi ni mpana mno. Hata katika mazingira tunayoishi miti ni mingi, lakini taka ni nyingi mno. Hivyo imekuwa ni bugdha kwa walio wengi, lakini katika hata wale ambao wanatunza mazingira katika muktadha wa maeneo mbalimbali wamekuwa hawana ule uelewa mpana. Fikra miongoni ni kwamba utunzaji wa mazingira ni upandaji wa miti. Hivyo uelewa katika utunzaji wa mazingira ama namna ya kuiwezesha mazingira kuwa katika utulivu wake ni miongoni mwa kizuizi ambacho kinaweza kikasababisha uvunjaji wa haki za binadamu. Lakini katika biashara tumeona siku hizi ama katika karne hii pesa ndiyo kipaumbele. Haijalishi pesa inapatikana katika namna gani, aidha kwa mtutu ama si kwa mtutu, aidha kwa kuvunja utu ama si kwa kuvunja utu. Tumeona kizuizi ni pesa kuwa na thamani zaidi ya utu. Ikiwa tutaona utu na pesa kuwa vitu shabiliano ambapo tunaweza tukasababisha kuona haki za binadamu zikawa katika utulivu. Hivyo katika miongoni mwa vizuizi ambavyo tumeona katika muktadha wa biashara siku hizi, mtu anaanzisha mfumo wa kupata fedha, lakini katika utunzaji wa fedha huo hatuzingatii utu. Ikiwa utapoteza fedha, mtu anapoteza uhai wako. Ikiwa utapata fedha, mtu atalinda uhai wako. Kumbe fedha imekuwa katika kipaumbele zaidi ya utu, hivyo haki za binadamu kuvunjwa kabisa, kwa sababu kiini cha haki za binadamu ni kutunza utu wa mtu na kutunza maisha ya mtu. Hivyo tumeona kwamba haki za binadamu ziweze kutunzwa, fikrani mwa kila mmoja wetu tuzingatie utu, na utu umevunjwa na kupokelewa na fedha. Kumbe katika biashara tumeona mtu kipaumbele chake ni fedha, badala yake mtu akiweka pia na utu ndani ya biashara yake, naamini haki za binadamu zitaweza kutunzwa. Ukirejelea dini ya Kihindu, kuna baadhi ya misingi ama kanuni ambazo zinaweza zikawaongoza. Miongoni mwayo ni ahimsa. Ahimsa ikiwa na maana usilete vurugu, kimombo non-violence, ambayo hii ndio ilikuwa falsafa pia ya baba wa taifa la India, Mahatma Gandhi ama Mohandas Karamchand Gandhi akiwa na ule usemi wa bila ya vurugu, yani non-violence. Katika hili tumeona baadhi ya wale wakereketo wa dini ya Kihindu wakileta ule uanzilishi wa kwamba hata ukitaka kukata mti utaenda kuomba msamaha mti na utapanda miti mingine mingi zaidi ya huo ulioukata. Hivyo tukaja na ule usemi kata mti panda mti, si kata mti panda mti, kata mti panda miti, ili kusudi kutosheleza huu usemi wa ahimsa kwa Wahindu. Ndio maana unaona India ndo miongoni mwa nchi yenye miti mingi mno ya kupandwa kuliko duniani kote nchi zingine ambazo zinatimiliza usemi huu, kata mti panda mti. Wao ni kata mti panda miti, kutokana na usemi wa kidini ahimsa, usilete vurugu. Kukata mti pia ni vurugu, hivyo kuondoa vurugu, utaomba msamaha kisha utarejeleza kwa kupanda miti mingine mingi zaidi.
Ni maelezo yake haya Bwana Yohana Leyagi akieleza juu ya biashara inavyoathiri haki za binadamu. Sasa ni upi wito wako kwa wanajamii? Je, waendelee kujihusisha na biashara hizi ama waache? Na wakiacha waache kwa sababu gani?
Kila binadamu duniani ana utashi na kila ulitendalo duniani huamuliwa na utashi. Inaweza ukatenda lakini utashi wako ukakukataa wewe kabisa. Katika haki za binadamu tunaongozwa sana na utashi, na utashi huu unaweza katika mazingira ama katika hata biashara tunazozifanya. Nataka nikuulize jambo moja, hilo nalolitenda katika utashi wako, je, ni sahihi? Nafsi haikusuti? Inawezekana inakusuta. Ikiwa nafsi inakusuta, achana nalo maadamu unavunja haki za binadamu. Ikiwa nafsi haikusuti, basi naamini unatimiza haki za binadamu. Asante na kila lililojema, Mungu akutunuku.
Bila shaka umeweza kupata mengi kutoka kwa Bwana Leyagi Yohana Leyagi. Sasa bila shaka unatambua kuwa mtu ni mazingira na mazingira ndiyo humfanya mtu kuwa mtu. Ni kampeni nyingi zimeendelea sana huko duniani, lakini pia hapa Tanzania kampeni zimekuwa zikifanyika kuhamasisha utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Bila shaka umejifunza mengi mpenzi mtazamaji wa Waindi TV, na hayo nenda kayatendee kazi. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi wasaa huu. Mimi ni Method Allen, endelea kutufuatilia. Kipindi hewani ni Sauti ya Haki, na huwa ninakuwa na mwenzangu Bi Ludia Nyalukamo, lakini siku ya leo nipo peke yangu. Usisite kutufuatilia.
Waindi TV, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Hii ni Waindi TV.